Mahitaji yetu itakuwa ni viazi. Hivi viazi tumevichemsha, kwa hivyo vimeiva, tumevichemsha na chumvi. Tutahitaji na kitunguu saumu pamoja na tangawizi na chumvi. Tutahitaji na paprika na tomato ya mkebe ama tomato paste. Tutahitaji na ukwaju. Ukwaju tumeutia kwenye maji ili upate kuroweka. Tutahitaji na mafuta ya uto kwa ajili ya kukarangia na tomato. Hizi tomato tumezisaga kwenye blender. So kwanza kabisa kwenye mafuta yaliyopata moto tutatia kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Tutatia na paprika. Pale awali nilisahau kuonesha manjano, lakini tutahitaji na manjano, turmeric powder pia tutaitia kwenye mafuta iweze kukarangika na vitunguu. Tutaviacha vikarangike mpaka viwe a little bit brown. Vitunguu vikishapikika, mimina tomato. Hii ni tomato nzima lakini tumeiblend. Tutaiacha ichemke kidogo mpaka iregee chini, kisha tuweze kuongeza tomato paste. Maji yakishapungua kwenye tomato, tutatia na tomato paste. Kisha tutaiacha mpaka ichanganyike vizuri. Tomato zetu zimechanganyikana na pia imepikika. So utatia viazi. Kisha sasa tutanyunyiza na ukwaju. Ukwaju tumetoa tembe zote. Alafu utatia na chumvi. Tutaviacha kama dakika 3 vichemke pamoja, alafu kisha tutaipua. Viazi vyetu tayari, tutaviepua kisha tuviandae.